Unajua, last time tuliongelea wasanii, venye Arbantone imekama waka involve. Leo nataka tuongelee wasanii wa kuact theater, watu wa theater, brother. Saizi kuna nini inaitwa Volume, kuna movie inaitwa Volume, iko pale kwenye nini? Umewatch? I'm sure umeiwatch, brother.
Moto, of course, of course.
Hebu niambie wale characters wako pale. Hawa ni manewbies wameingia. Newbies wameingia. Saizi kitu nimenotice, movie ikikam, you're not seeing the same people. Look, angalia hata Becky.
Yes.
Becky ilikam, hao ni characters tumewalearn saizi. Like saizi ukiangalia most Kenyan movies vile zinakam, by the way, you're just getting new people, new new people. Na hawa newbies wakipatiwa hii character, manze wanaua. Like you're like, "Huyu ni huyu amekuwa, where have you been all my life?" Like unashangaa umse amepatiwa main role lakini anaiua. And I am glad, by the way, our directors wameanza kuget wase wa new. Yani hii ni kitu imenibamba tena sana. Like these directors are just getting new people. They're like, you know what, tumezoea the same thing. But that's a challenge to the wanaitwago veterans, eh?
Veterans, yeah.
Because at the end of the day, it does not mean that they are not good enough. These guys have been working hard. Hao ndio wametoka mbali na hao ndio actually wamefanya hii acting industry imepenya. Of course we need to give it to them, but now what happens for them to actually evolve, brother? Does it mean the veterans, because can we give them these characters of unaweza wapatia mse kama yeye ni mzae kwa hii nini, unaget, but yeye sio lead character, unaget, ako pale,
The veterans. Inategemea kama script inataka lead character mzee.
Si ndio?
Una get?
Akwe pale tu supporting juu tusiwa phase out pia tena sana, brother, unaget. Sikatai we need to give the newbies, and I am so happy, guys, msini get wrong, I am happy. Mi napendaga new talent ikianza kuingia kwa market. Hakuna kitu fiti kama hiyo. Una get new blood, new people are getting in there. But at the end of the day, what happens to these veterans, brother? Because hao ni kama ile mbogi ya Maumau. Wao ndo wametupigania, by the way. Wamepigania wasanii, wasanii wamefika mahali wamefika, wameingia mahali wamefika. But personally, my opinion would be they should start directing, they should start producing, they should start writing scripts, they should start hiyo knowledge yote yenye wameingia nayo hapo. Can it be really necessary, not important for them to actually do that? I think that's what they should do right now.
Yeah, definitely. First of all, kuna director wa sinema Kenya, ningetaka kumbiga pia.
Yes.
Anaitwa Tosh Gitonga.
Aha.
Sijui kama ako Kenya. Kama ako Kenya na anasikiliza show, ama kama kuna mtu anasikiliza show anaweza fikia Tosh, mwambie big up yourself.
True that.
Shukran sana Tosh. Tosh ndo direct Nairobi Half Life.
Ala.
Unaona eh? From way back then.
Hey.
Si tukianza usanii, sisi wote tukiwa theater, tulikuwa tunafikiriaga Tosh ataniona wapi, atanispot, because we knew akikuona utajipata kwa sinema moja kubwa.
Hey.
Una get? So big up yourself, Tosh. Hata hiyo movie ni yame direct, unasema Volume.
Wow.
Kitu kwanza hiyo movie ilinifurahisha nayo ni unaona huyo kijana, the lead character, si ndio? Unajua tumemwona akigrow kutoka akiwa mtoi. Unajua alikuwa na machachari.
Wow. Ala.
Huyo kijana alikuwa na act machachari.
Hey. Na watu wachachari wamezeeka, brother.
So you see growth, si ndio?
Wamekuwa wakubwa.
Kuna kijana pia anaitwa Faiz hapo, amenifurahisha sana because alikuwa na acting na yeye theater pia.
True that.
So kuona, like you see, when you see new talent coming in this space, it tells you art scene ya Kenya ime expand.
Yes.
Unaget, eh? Now if we are making 10 movies, now we are making 30 movies. That's why we need new faces to come fill in hii space tume create.
Yes.
Unaget? Na kama wewe ni msanii saa hii Kenya, try as much as you can ujipate kwa hizi spaces. Si ndio? Kama utaenda audition Kenya National Theatre, kuna group za WhatsApp zinaitwa notice board za wasanii.
Yes.
Zinaitwa notice board, ya.
Ah. Uh-huh.
Make sure you're on these notice boards. Si ndio? Ukienda pale Kenya National Theatre kuna kuwaga na notice board sasa ya ukweli.
Yes.
Inakuwa imeandikwa events hapo. Kuna audition iko area fulani, kuna nini iko area fulani, kuna play iko hii siku.
Oh.
Kwa hizo notice board ya unatafuta audition iko wapi. Si ndio? And keep going to these auditions.
Unaenda.
Usichoke, utaenda ya kwanza uchukuliwe. Utaenda audition 99. Una get?
Yes.
Uchukuliwe after hiyo ya 99. Una get? Ule msee alitengenezaga light bulb, nasemekana alitengeneza light bulb mara 1000 ndio ikawaka.
Uh-huh. What? We.
Una get? Imagine angeamua ku give up mara 999.
Resilience.
Una get? So kama wewe unataka kujipata kwa hii art scene, just keep going to these events zenye unajua utapata na wasanii. Si ndio? Ukitaka kubuy mboga unataka kwa soko ama si ndio?
Yes, you do. Eh, lazima.
Pale mboga iko, si ndio? Na wewe kama unataka kuwa msanii, jipate kwa hizo spaces. Unaelewa? Na kenye umesema, our veterans, first of all let's appreciate them that hawa gatekeep. Una get? Hawanyimi young talent kuingia. Si ndio? So vile umesema, they need to evolve. They have watched the scene happening, yeah? Ameona directors wakidirect. Now you can decide, let me become a director.
Umeona script writers waki script write, you can become a script writer.
Let me write a script, yes.
Unaona, eh? Umeona ma AD wakiwa shughuli, you can become a first AD, second AD. Unaget? Umeona supervisor wa script. Kuna yani kuna kazi mingi sana kwa movie. Unajua watu wanafikiriaga ni msanii pekee mwenye ana act. Kuna watu kama 10 wanakuja nyuma huyo msanii. Kuna mtu alivalisha huyo msanii nguo, anaitwa wardrobe. Unaona, eh?
Yes.
Kuna mtu alipaka huyo msanii makeup, anaitwa makeup artist.
Makeup, yes.
Unaona, eh? Kuna mtu alipanga hiyo nyumba pale huyo msanii anaaktia, anaitwa set designer. Yaani kuna very many avenues zenye unaweza jirusha nazo kwa the art scene na umake it.
Vitu mingi unaweza penya.
Unaget?
Agreed.
Kuna mtu huitwa continuity. Kazi yake Jim kiact atakuwa anaangalia, ehe, Qtee LCP soda akisema kitu fulani. Mkisema cut, anakuja ana rearrange set vile ilikuwa. Unaget? Kama mnaenda kurudia, anakwambia ikifika hii part piga CP soda. That is what you did.
Yes.
Hiyo point, unaget? Like kuna watu wengi sana wanakuwa behind the scenes, eh? Before hata tufike sasa kwa post, kuiedit sasa uelete, sijui kuna mtu wa graphics, kuna sijui line producer, au watu wote, eh? You can get yourself, if you're a veteran in the scene now, if you need to move on to something else, get yourself in the production now.
True that.
Unaelewa? More like.
Noma tena sana watu wangu. I hope wasanii wenye mko hapa mmesikia, na hiyo tu haingilii hata kwa acting. Hiyo bado inaingililia bado kwa wasanii wale wanapiga mziki. Yani if you call yourself an artist, we ni msanii in any kind of form, I hope umeipata hapa kwenye WaksTikiTaka. Chachoa Nyahururu.